Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Ndugu zangu wana Kimagai, kwa nini nimekuja Kimagai? Nimekuja Kimagai kuja kukagua miradi ya maendeleo, hususan katika swala zima la maji. Tunapozungumzia swala la maji, maji ni uhai, maji ni maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais pamoja na wizara zipo nyingi ameniambia nakupa wizara hii ya maji. Ameniamini kwamba naweza nikamsaidia, lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa Rais nitaifanya kazi kwa moyo mmoja ili kuhakikisha wananchi wa Mpwapwa Kimagai wanapata maji safi, salama na yenye kutosha. Lakini nataka nimwambie maji hayawezi kuja kwa kukaa ofisini. Natambua anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa, na ndio maana nimetoka ofisini nimekuja kuzungumza na wananchi wa Kimagai. Ndugu zangu wana Kimagai, kipindi cha kampeni rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipopita maeneo mbalimbali ya nchi aliahidi kutokana na matatizo yanayowakabili wa Tanzania, mojawapo ni maji. Mama zangu ni mashahidi, Injofesi ilikuwa haikai, poda hazikai kwa sababu ya tatizo la maji. Lakini wanasema Waswahili, ungwana ni vitendo. Pamoja na changamoto hiyo ya maji, Mheshimiwa Rais ametenga milioni 400 kwa ajili ya mradi huu wa maji. Mpigieni makofi popote alipo. Mama zangu, mlikuwa mkipata tabu, mnaenda kupata maji mtoni. Wakati mwingine ndoa ziliharibika, mlikuwa miunii na baba zetu. Lakini leo maji mnayapata hapa hapa, ndoa zimeimarika. Ukisoma maandiko ya dini yanasema yafaa nini imani bila matendo? Serikali yenu imefanya matendo ya kuhakikisha kwamba inaondolea tatizo la maji. Mpigieni makofi sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mungu atupe nini? Atupe donda tufukuze nzi? Hapana. Haya ndiyo maendeleo. Aliposema kwamba tunawatua kina mama ndoo kichwani, ndio maana yake hii, kwa maana mnapata maji karibu, tofauti na zamani. Kwa hiyo kikubwa, wazazi wangu, Waswahili wanasema kitunze kidumu. Naomba mradi huu utunze ili ulete mafaida na maendeleo makubwa katika kijiji chenu cha Kimagai. Kimagai oye! Kimagai safi! Lingine ambalo nataka niwaambie ndugu zangu wana Kimagai, miradi hii imetumia fedha nyingi sana. Yapo maeneo ambayo yangeweza kupelekewa maji, lakini mmepewa nyinyi wana Kimagai. Lazima muwe na uchungu wa kuweza kulinda mradi huu. Leo kama utafanya kazi kwa muda mfupi, ukiondoka, mateso mtakayoyapata ni makubwa makubwa tena sana, na mnaweza mkapata hata laana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni waangalizi ni nyinyi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani, lakini na jumuiya huru ya watumiaji maji ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa endelevu. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila kama sitampongeza mwenyekiti wa watumiaji huru maji, kaka yangu Samuel Fundi, popote uliposogea mbele hapa. Hongera sana, umenifurahisha kwa kweli kwa namna ulivyokuwa unaiwasilisha namba 20 hii. Nakuomba sana mradi huu usife, muusimamie ili wananchi wa Kimagai waweze kuona maendeleo ya maji. Mateso aliyoyapata mama zetu unayafahamu, mateso aliyopata vijana kina baba unayafahamu. Hauwezi ukajenga shule kama kusingekuwepo na maji, kweli si kweli? Hauwezi ukafanya shughuli zozote za kimaendeleo kama hakuna maji. Maji yamepatikana, na kuomba mwenyekiti sana, naomba uulinde mradi huu kwa kushirikiana na wananchi, lakini pia wananchi wapate taarifa ya mapato na matumizi. Wakati mwingine miradi inakufa kwa sababu ya maneno maneno, kwa sababu ya wananchi hawapati taarifa. Tumepita maeneo mbalimbali, wakati mwingine baadhi ya hizi jumuiya za watumiaji maji hawafungui akaunti. Wanachokifanya wanakusanya fedha, lakini wanagawana wenyewe kwa wenyewe kwa zamu. Lakini mwenyekiti, mmeshafungua akaunti? Mmefungua akaunti?
Ndio.
Mpigieni makofi sana.
Mwenyekiti oye! Mwenyekiti safi! Mwenyekiti anasema amefungua akaunti, hataki kukaa na fedha mkononi. Mwenyekiti, hongera sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tupo pamoja. Lakini kama nilivyoomba, naomba muwape ushirikiano. Muwape ushirikiano ili umradi uweze kudumu kwa muda mrefu sana. Mimi sina maneno mengi sana ya kusema, ila kikubwa serikali yenu hapa imetenga zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji kwa maeneo mengine. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaomba wahandisi waandike sasa zile certificate waziraisi kwa haraka, ili vijiji vingine kama mlivyopata nyinyi maji na wao waweze kupata maji kwa haraka na wenye kuwa safi na wenye kuwatosheleza.